Leo hii nimekuletea hili: Rais Samia Suluhu kuonekana kuchukizwa na kuwabadilikia ghafla viongozi wa Mara, akiwemo mkuu wa mkoa huo wa Mara RC Ally Hapi. Lakini msikilizaji pia mtazamaji wa Elimu Media, kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe kwa wewe ambaye bado haujajiunga nasi, jiunge nasi sasa kwa kusubscribe. Hapo chini ya video hii yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unayabonyeza mara moja, itafuatia alama ya kengele, unaibonyeza, utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari pale tu zinapotufikia. Februari 6, 2022, Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa anaendelea na ziara yake ya siku 4 kule mkoani Mara, ameonekana kuweza kubadilika ghafla na kubadilikia viongozi kadhaa katika mkoa huo. Rais Samia Suluhu Hassan alibadilika baada ya kugundua kuna utekelezaji usioridhisha au unaendelea kwenye mkoa huo, ukiwemo utumiaji mbaya wa fedha za miradi kutotekelezeka. Akihutubia wananchi wa Mara baada ya kutembelea hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere, Rais alisema kuwa ameshajipanga kama kumtumbua hivi RC wa Mara Ally Hapi na viongozi kadhaa ambao alikuwa ameshapata taarifa za yanayoendelea kule Mara. Ila alimwambia RC Ally Hapi kuwa ana bahati amekwisha sema maovu yanayoendelea mkoani hapo alipopata nafasi ya kuweza kuongea, kwani yeye alikuwa ameshayajua na leo angemalizana naye. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amewataka pia RC Ally Hapi na wakuu wa wilaya, wakurugenzi wateule na wengine kwenye mkoa huo kujitafakari, huku na yeye akifanyia kazi aliyoyasikia. Msikilizaji lakini pia mtazamaji wa Elimu Media, tumsikilize kwanza hapa RC Ally Hapi alivyoongea na kutaja maovu yanayoendelea ambayo huenda kuongea kwake ndo kumemfanya Samia Suluhu kumwacha. Kisha tukamsikilize pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoongea baada ya kuchukizwa na aliyoyakuta kule Mara.
Halmashauri ya Musoma vijijini, huko miradi ilikuwa haiendi. Ukienda Tarime walikuwa wanapewa pesa za mchango kutoka kwenye mgodi, pesa zilikuwa zinatumbuliwa, vifaa haviendi saiti, ufujaji ulikuwa ni mkubwa. Kule Tarime kwenye miradi maamuzi hayafanyiki, miradi imesuasua. Na leo uliambiwa hata ile hospitali tulikuta katika hali hiyo. Ukienda kule Bunda kulikuwa na mradi wa ujenzi wa makao makuu ya halmashauri. Tumekuta wazabuni wamelipwa pesa zaidi ya milioni 400, lakini hawaja supply vifaa. Tunawauliza wanasema kulikuwa hakuna store za kupeleka vifaa. Mheshimiwa Rais, wakati tunahangaika na mambo haya, tunakushukuru ukatuletea wakurugenzi wapya kwenye maeneo yote hayo. Sasa kilio chetu kimebaki kimoja ambacho tumemwambia Mheshimiwa Waziri. Tuna wakuu wa wilaya wapya, tuna wakurugenzi wapya, lakini tuna wakuu wa idara ambao bado wako kwenye mfumo ule ule wa upigaji waliokuwa wanawakandamiza wananchi na wanahujumu miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, bila kufumua hawa wakuu wa idara, wengine wame overstay, watu wa manunuzi, watu wa mipango, watu wa uhandisi, hawa watu wa MDMO wamekaa muda mrefu, wametengeneza syndicate na suppliers. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wa Bunda leo kuna wakati anajifungia chumbani analia machozi. Kila ukimwelekeza afanya hivi, anakutana na wale wakuu wa idara pale, wanampotosha, wanammislead, hawafanyi maamuzi. Mkurugenzi wa Tarime vijijini anaingizwa mkenge na yeye. Safu yote ya wakuu wa idara wale ndio wale wale waliofisadi miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakuomba na nimemuomba Mheshimiwa Waziri, na nakushukuru na wewe, yako maelekezo umeyatoa. Nikushukuru Mheshimiwa Rais. Iko haja ya kufumua wakuu wa idara. Tumebadilisha wakurugenzi, Mheshimiwa Rais umetusaidia, umetubadilishia wakuu wa wilaya, lakini wale watendaji wanaowasaidia wakurugenzi sehemu zote nilizozitaja wananuka rushwa, wana urasimu mkubwa, hawafanyi maamuzi na wanaendelea kukumbatia ile mifumo ya zamani. Namuomba Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI, na tayari Mheshimiwa Rais ulikisha kutoa maelekezo, atusaidie jambo hili kwa haraka ili mkoa wa Mara ubadilike na wananchi waweze kupata maendeleo.
Na mkuu wa mkoa, leo kama umeota, nilikuwa nikufyatue hapa.
Lakini umeanza mwenyewe kuyasema, na hii inanionyesha kwamba kweli unafuatilia na unafanya kazi. Lakini vinginevyo, kwa taarifa nilizo nazo ilikuwa ni kufyatue leo hapa. Lakini pia nimesikia kutoka kwa wabunge, nimesikia kutoka kwa watu mbalimbali waliosema hapa. Nilichokisikia kwenu Wanamara ni kwamba kuna fedha nyingi zinaingizwa kwenye mkoa huu, lakini kuna ufujaji wa fedha hizo, kuna ucheleweshaji wa kutekeleza miradi inayoletwa au iliyopangwa kutekelezwa kwa fedha hizo. Na hili linafanywa Wanamara tuko, uongozi wa mkoa uko, uongozi wa wilaya zipo, halmashauri zipo, lakini bado yanaendelea. Sasa nataka niseme kwa wale wakurugenzi wa halmashauri, mlikuwa kwenye kipindi cha matazamio kwa miezi 6 nadhani, toka mlipoteuliwa mpaka itakapofika Februari 18 mwaka huu. Nimemwambia Waziri TAMISEMI aniletee taarifa ya utekelezaji, taarifa ya kazi walizozifanya wakurugenzi maeneo mbalimbali. Ni ujenzi wa makao makuu ya halmashauri wilaya ya Bunda. Gharama ya mradi ni bilioni 3 milioni 500. Fedha iliyotolewa mpaka sasa hivi ni bilioni 1. Mradi umeanza mwaka huu 2021, lakini fedha shilingi milioni 400 zimeshatumika. Ukienda pale kwenye halmashauri hakuna kilichopo. Kuna nondo zimesimama na mashimo yamechimbwa, fedha milioni 400 zimeshatumika. Nimeuliza kwa nini, wanasema vifaa havijasogezwa kwa sababu hakuna ghala ya kuwekea vifaa. Sasa sijui mkandarasi alitegemea aweke wapi hivyo vitu. Sijui alitegemea aweke wapi hivyo vitu. Lakini changamoto zilizoko pale ni mvutano wa eneo la ujenzi huko nyuma, ndio maana wamechelewa, baina ya jimbo la Mwibara na jimbo la Bunda, lakini nadhani wamemalizana, ndio maana halmashauri inajengwa. Lakini pia naambiwa ujenzi unasuasua, lakini watu wote wako hapo, DC yuko hapo, Dedi yuko hapo, wakuu wa idara wako hapo. Lakini hili swala la milioni 400 kutumika na vitu havipo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba wahusika waliohusika na haya, nadhani itakuwa ni mkuu wa kitengo cha fedha au idara ya fedha, mipango na watu wa manunuzi, wakae pembeni wapishe uchunguzi.
Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.